Shukrani sana Ana Mwasoke kutoka studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Ni mwendelezo wa kusherekea miaka 62 ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. TBC tangu alfajiri imekuwa ikipita katika maeneo mbalimbali kupokea pongezi za Rais Samia Suluhu Hassan. Na sasa ninaye Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia Habari Nape Nnauye katika hoteli hapa ya Serena katikati ya jiji la kibiashara la Dar es Salaam kupata mawili matatu kuhusiana na siku hii ya kuzaliwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa, miaka 62 si ndogo
kabisa, miaka 62 mingi sana na ni mwendo mrefu kidogo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa umri huu, namtakia happy birthday. Tunamwombea kila laheri, afya njema, maisha marefu. Mwenyezi Mungu ampe busara, amlinde, aendelee kututumikia Watanzania. Tunafurahi kwa maisha yake na Watanzania tunafurahia uongozi wake.
Ameelezea historia ya maisha yake toka alipozaliwa, aliposoma, lakini mchakato wa kufanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, namna alivyopambana na kuingia kwenye ulingo wa kisiasa. Tunamtazama kama kiongozi wa aina gani?
Niliwahi kusema siku nyingi kidogo, mara tu baada ya alipoapishwa kuwa rais, mara ya kwanza kabisa nilisema kwamba Mama Samia kwangu mimi ni zawadi ya Mungu kwa Watanzania, kwa sababu hakuna aliyewaza kati yetu sisi, hata ye mwenyewe sidhani kama aliwaza kwamba ingeenda alafu siku moja akaapishwa kuwa rais wa Tanzania. Kwa hiyo aliyekuwa anajua kwamba ipo siku Mama Samia atakuwa rais wa Tanzania ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo kwangu mimi la kwanza ndio kusema na narudia kwamba naamini ni zawadi ya Mungu kwa Watanzania. Lakini angalia maisha yake, familia aliyotoka, njia aliyopitia, ni njia ambayo imetufundisha kwamba katika nchi yetu, kwa jinsi nchi ilivyojengwa, misingi yake, mtu yoyote anaweza kuwa chochote. Rais Mama Samia ametoka alikotoka, shule alizosoma mpaka alipofika. Maana yake kila mmoja akitia bidii, akatia maarifa, akatia juhudi, akamtanguliza Mwenyezi Mungu, kuna dunia ni kubwa na pana na unaweza kufika popote, lakini weka maarifa, tia juhudi na mtangulize Mwenyezi Mungu.
Anam, katika mahojiano yake na TBC ikiongozwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayubu Rioba, alisema anakumbuka ahadi aliyotoa wakati alipotembelea TBC na waziri wake mpya amempa maelekezo mahususi, pengine mawili matatu kuhusiana.
Ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais aliponiteua akaniapisha akanikabidhi, na moja ya eneo ambalo ametoa maelekezo mahususi ni namna ya kulisaidia shirika letu la utangazaji la taifa TBC. Kuna changamoto ambazo alipewa alipokuja na wafanyakazi na viongozi wa shirika, lakini naye mwenyewe kwa kuangalia na kuona sasa yako mambo kweli alinielekeza ya kufanya, na si mimi ndani ya wizara, mimi na wenzangu tunajipanga kuyatekeleza. Amekusudia kufanya mageuzi makubwa kwenye shirika. Haya mageuzi makubwa yanataka maarifa namna ya kufanya. Kwa hiyo kabla sijaja nilidhani nikamilishe miundombinu yote. Sasa siku nikikanyaga TBC, kwa hakika tutakuwa na kishindo cha aina yake cha kuitoa TBC pale ilipo, kupeleka mbele zaidi. Ni waahidi tu tujiandae kwa mabadiliko makubwa ambayo yataitoa TBC katika sura na upana na uwekezaji uliopo. Alinieleza juu ya majengo, alinieleza juu ya miundombinu, alinieleza juu ya wafanyakazi, alinieleza juu ya maslahi ya watu wetu, lakini alinieleza picha kubwa ya kule anakotaka kuipeleka TBC. Nimwahidi Mheshimiwa Rais kwamba maagizo yake nitayatekeleza, ninajipanga vizuri na kwa wakati sahihi nitakwenda TBC na tutayatekeleza na kuhakikisha kwamba tunalitoa shirika letu pale lilipo.